Nikukaribishe sana katika simulizi mpya tunayoianza siku ya leo. Inaitwa Kumbe ni Choo. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Mbogo Edgar. Nambari zake za simu ni 0743 632 247. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Hapa YouTube tunaanza episode hii nambari 1 kabisa ya Kumbe ni Choo. Lakini huko kwenye application ya SMX app simulizi hii ilishakwisha siku nyingi sana. Unaweza kupakua application hiyo ukaenjoy mwendelezo wa simulizi hii pamoja na nyinginezo nyingi tu ambazo zinaendelea hapa, ikiwemo Queen Monica msimu ujao, msimu wa 3 pia umemalizika wote huko kwenye application hiyo. Karibu sana. Hii ni simulizi mpya inaitwa Kumbe ni Choo. Simulizi yetu ilitokea mjini Songea, Tanzania, na ilikuwa ni mwaka 2019. Ilikuwa ni mwanzoni kabisa mwa majira ya kiangazi, na tuseme kwamba ilikuwa ni mwishoni mwa kipupwe, yani mwezi wa 6, na kwa jinsi baridi lilivyokuwa linanyunyiza kutoka milima ya Matogoro, basi ilikuwa ni bara zaidi. Siku hii ilikuwa ni siku ya Ijumaa, mida kama ya saa 9 iliyokaribia kama saa 10 za jioni. Mji ulikuwa bado umechangamka kweli kweli. Sio wafanyabiashara ama wafanyakazi wa serikali na wale wa makampuni binafsi waliokuwa wanaendelea na shughuli zao kwenye mitaa katikati ya jiji la viunga vyake, lakini pia watu wengine wengi tu walikuwa wanaendelea na mishemishe za hapa na pale. Ni kama ilivyokuwa tu katika mtaa wa Posta na magereza ya mkoa hapa Songea, ambako walionekana watu wengi walikuwa wanatiririka barabarani kutokea upande wa mashariki na ule wa NPF walikuwa wanaelekea upande wa magharibi ambako iko hospitali ya mkoa. Walikuwa wanaonekana walikuwa wamebeba vikapu mikononi mwao, na ni wazi kabisa kwamba walikuwa wamebeba vyakula kwa ajili ya wagonjwa hapo hospitali, kwa sababu huo ndio ulikuwa ni muda rasmi kabisa kwa ajili ya kuwatazama wagonjwa jioni ya leo. Lakini mbele ya lango kubwa la chuma lililokuwa limeshikizwa kwenye kuta pana na imara za jengo kubwa sana lenye kuta ndefu, na huku likiambatanishwa na maneno yaliyokuwa yanasomeka kwamba ni gereza la mkoa wa Ruvuma, yaliyokuwa yameandikwa kwa herufi kubwa na ni maandishi meusi, wanaonekana askari wawili waliokuwa wamesimama kushoto na kulia katika lango hili la chuma. Walikuwa wamevalia sare za askari la jeshi hilo na bunduki aina ya SMG zilikuwa mikononi mwao. Macho walikuwa wameelekeza barabarani tu. Mara mlango mdogo ulioshikizwa kwenye lango la chuma unafunguliwa, ikafuatiwa na kutokea kwa kijana mmoja mrefu wa wastani ambaye huyu alikuwa amevalia nguo chakavu kuanzia suruali yake ya jinsi pamoja na t-shirt ambalo hili lilikuwa linahitaji historia ya upya wake kung'amua rangi yake ilikuwa ni rangi gani. Lilikuwa limetoboka matundu kiwango cha kuliwa na mchwa kabisa. Na mguu wake wa kushoto alikuwa amevalia kubanzi ambalo lilikuwa limetengenezwa kwa kipande cha tairi la gari, na huku mguu wake wa kulia alikuwa pekupeku, lakini mkononi alikuwa ameshikilia kubanzi jingine la upande wa mguu wa kulia. Alikuwa anajaribu kuliweka vizuri. Nafikiri kwamba lilikuwa limekatika mkanda wake mmoja. Kijana huyu ambaye kichwani mwake alikuwa amenyoa kipara cha kung'aa kabisa, na huku alikuwa anatabasamu usoni mwake, alikuwa anatembea hatua kama 10 hivi mbele, na kisha aligeuka na kutazama hilo lango ambalo sasa ule mlango mdogo ulikuwa unafungwa. Macho yake yanakutana na hawa askari wawili hapa getini. Msijali kabisa ndugu zangu, mkiniona na gari langu mtaani mnisimamishe tu. Alikuwa anazungumza vile kijana huyu ambaye kimtazamo wake hakuwa anafanana kabisa na hayo ambayo alikuwa anazungumza, kiasi cha kuwafanya hata hawa askari ambao walikuwa wanamtazama watabasamu kimya kimya, na huku alikuwa anaendelea tu kumtazama kijana huyu ambaye alikuwa anawapungia mkono, na huku tabasamu lilikuwa limemtawala usoni. Kijana anasogea pembeni kidogo, na huku alikuwa anaokota jiwe. Aligonga msumari mdogo kwenye kubazi lake ambalo alikuwa ameshikilia mkononi. Mungu naomba nisaidie sana nisirudi tena humo ndani hata kwa bahati mbaya tu. Alikuwa anazungumza vile kijana huyu, na huku alikuwa anavaa kubazi lake na kuendelea tu na safari yake. Alikuwa anaifuata barabara ambayo ilikuwa inatoka mashariki kuelekea hospitali ya mkoa ambako watu wengi mida hii walikuwa nakatiza kuelekea katika hospitali hiyo. Hiyo ilikuwa ni majira ya saa 10 za jioni. Ilikuwa ni masaa kama 4 kutoka washtakiwa watoke mahakamani ambako walienda kusikiliza kesi zao, na ilikuwa ni miezi 3 kutoka kijana huyu ashikiliwe kwa kosa la wizi, ambapo leo ndio tunaona kwamba alikuwa ameachiwa huru. Kusema kweli kabisa, hata sijui mama yangu atakuwa katika hali gani. Alikuwa anawaza vile tu kijana huyu ambaye kwa makadirio ya umri wake ni kama alikuwa na miaka 24 ama 25 hivi. Alikuwa anamwazia mama yake mzazi ambaye alikuwa na tatizo la kiafya na kupata kabisa kujua hali yake ya sasa ilikuwa inaendeleaje kutoka miezi 3 iliyopita alipokamatwa kwa kosa la wizi. Hata sijui atakuwa alipata msaada. Alikuwa anazidi kujiuliza maswali tu kijana huyu ambaye kiukweli licha ya kwamba alikuwa na baba, tena baba mwenye uwezo mzuri kabisa wa kujikimu kwa mahitaji madogo madogo, lakini alikuwa na uhakika mkubwa kabisa kwamba mama yake mzazi hakuwa na mtu mwingine wa kumsaidia zaidi ya yeye, ambaye kwa miezi 3 yote alikuwa ameshikiliwa kwa tuhuma za wizi huko kituo cha polisi. Lakini usijali kabisa mama, nakwambia kabisa kwamba sasa tunaenda kuwa matajiri. Alikuwa anajisemea vile kijana huyu ambaye licha ya maswaibu yote aliyokuwa amemkuta, lakini uso wake bado ulikuwa unaonekana kwamba ni wenye tabasamu. Kijana huyu anaitwa Owen Njovu. Ni mtoto wa mwalimu mkuu mstaafu Bwana Joseph Njovu aliyehudumu katika shule ya msingi Matimila kusini mashariki mwa Songea kwa miaka mingi kweli kweli. Je, ilikuwaje mpaka leo hii tunaona kwamba alikuwa anatoka gerezani baada ya kufungwa hapo kwa miezi 3 kwa kosa la wizi? Alikuwa ameiba kitu gani Bwana Owen Njovu? Lakini pia upande wa pili huku katika hospitali ya mkoa tuliona kwamba kuna watu wengi sana walikuwa wanaelekea mida hii ya saa 10:10. Je, kulikuwa na tukio gani huko hospitali linaendelea? Na tumeona kabisa kumbe mama yake na Bwana Owen alikuwa ni mgonjwa toka alipomwacha miezi 3 iliyopita. Hali yake kwa sasa itakuwaje? Na ni kwa nini simulizi hii mwandishi anaiita Kumbe ni Choo? Karibu sana tuweze kuendelea na sehemu hii ya kwanza ya Kumbe ni Choo. Mtunzi anaitwa Mbogo Edgar. Simulizi yetu wacha tuianzie nyuma kidogo kama miaka 13 iliyopita ili kusudi upate uhondo kamili. Owen akiwa na miaka 10 tu alikuwa anasoma darasa la pili, na huku baba yake Mwalimu Njovu alikuwa ni mmoja kati ya watu waliokuwa na kuheshimika sana pale kijijini Matimila. Ukiachilia mbali mtendaji wa kata na mwenyekiti wa kijiji, ni yeye Mwalimu Mkuu Njovu ambaye alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa na maisha mazuri pale kijijini. Lakini haya yote hayakuwa na faida yoyote kwa kijana wake Owen ambaye huyu alishuhudia mateso na maisha magumu kweli kweli, hasa pale baba yake Mzee Joseph alipoamua kuoa mke wa pili, japo dini yake haikuwa inamruhusu kabisa kuoa mke wa pili. Lakini mara tu baada ya kumuona Semeni binti Komba aliyekuwa amefika pale kijijini kutokea Dar es Salaam akiwa na watoto wawili wa kike na wa kiume, akaamua kumchumbia kwa baba yake na kisha kuishi naye kama mke wa pili. Hata sijui ni kitu gani ambacho kilimfanya mama Owen kuondoka pale nyumbani na kuhamia kwenye kijiji kidogo huko mashambani kabisa, kilomita kama 20 kutoka mjini Matimila ambako kulikuwa na mashamba ya urithi ya familia yao. Aliacha kabisa nyumba ikaliwa na huyo bi mdogo Semeni. Alikuwa anakwepa manyanyaso pamoja na vipigo kutokea kwa mumewe Bwana Joseph Njovu ambaye huyu alikuwa amebadilika ghafla kabisa mara baada ya kuipata nyumba ndogo ambaye ni Semeni, bila kujua kwamba alikuwa anakaribisha maisha magumu kwa mtoto wake Owen. Licha ya kwamba Owen alikuwa na miaka 10, lakini alikuwa ni mdogo kwa Vumilia pamoja na Richard ambao hawa ni watoto wa Semeni, ama unaweza kusema kwamba ni watoto wa kambo wa Mwalimu Njovu. Richard alikuwa ni mtoto wa kiume wa Semeni. Alikuwa na miaka 13, alikuwa anasoma darasa la 4, na huku Vumilia alikuwa ni mtoto wa kike na mkubwa kuliko wote akiwa na miaka 15. Alikuwa anasoma darasa la 6, lakini kazi zote za nyumbani alikuwa anafanya Owen tu, ambaye ndiye kama alikuwa ni msaidizi wa mama yake mdogo Semeni, kwa sababu kwa kuwa yeye ndiye ambaye alikuwa anatoka shuleni mapema kama ilivyo kwa wanafunzi wengine wa madarasa ya chini. Angefika nyumbani saa 4 ama saa 5 kasoro za asubuhi na kuanza kupewa majukumu mbalimbali ya pale nyumbani.
Owen, washa moto na kisha osha vyombo vyote hivyo vya jana usiku, na hivyo ambavyo nimenywea chai leo asubuhi. Angezungumza pale mamake mdogo Semeni, ambaye hata baba yake hakuwa anajua huko Dar es Salaam alikuwa anafanya kazi gani. Alichokuwa anafahamu Bwana Njovu ni kwamba Richard pamoja na Vumilia, kila mtoto alikuwa na baba yake tu. Mara baada ya kuwasha moto na kuosha vyombo, tayari wenzake wangekuwa wamesharudi kutokea shuleni. Pia wangekuta mama yao alikuwa ameshamaliza kupika, kwa hivyo wangekula na kurejea shuleni ambako hawakutakiwa kabisa kuadhibiwa na mwalimu yoyote ule kwa kosa lolote lile. Tofauti na Owen ambaye huyu alikuwa anaadhibiwa kweli kweli hata kwa makosa ya nyumbani ambayo mengi hayakuwa ya kweli kabisa, ambaye alikuwa anatendeka kutokana na kwamba umri wake ulikuwa ni mdogo. Alikuwa ni mtoto Owen wakati huo wa miaka 10. Mara baada ya wenzake kuondoka kwenda shuleni majira ya mchana, ndipo sasa Owen ambaye hakuruhusiwa kabisa kula pamoja na wenzake angeangalia tu kiasi cha mboga na ugali ambacho kilikuwa kimebakia, na yeye angekula na kisha kuosha vyombo. Hata wakati mwingine ukimkuta anaosha vyombo ungetamani kumwaga hata machozi, msikilizaji, kwa sababu Owen alikuwa anatumia muda huo kudokoa dokoa vipande vya dagaa ama maharage vilivyobakia kwenye mlo wa wenzake. Na sio kwamba Mwalimu Njovu hakuwa analiona hilo ambalo kijana wake alikuwa anafanyiwa, ama labda pengine hakuwa anaona udhoofikaji wa afya wa kijana wake Owen. Alikuwa anaona na kushuhudia kila kitu. Alikuwa anaona jinsi gani ambavyo kijana wake Owen alikuwa anatumikishwa na huyu bi mdogo, na huku majirani nao walikuwa wanamueleza mzee huyu kile ambacho kinaendelea pale nyumbani wakati yeye hayupo, na maisha magumu ambayo alikuwa anapitia mtoto Owen. Lakini mzee Joseph Njovu alikuwa ni mfano wa ndoo iliyotoboka. Bwana Njovu alikuwa anasikia kwa sikio la kulia na kisha linapitiliza katika sikio la kushoto na kutoka bila kusikia kile ambacho alikuwa anaambiwa. Labda tuseme kwamba penzi ni upofu kama lilivyomtia upofu na uziwi Mwalimu Njovu, ambaye yeye alikuwa anaendelea kushuhudia jinsi watoto wa mke wake walivyokuwa wanapata nafasi ya kucheza na kupumzika, na huku mtoto wake mdogo Owen alikuwa anahangaika polini kutafuta kuni kila kukisha, na hata akirejea nyumbani anakwenda kuchota maji kwa ajili ya matumizi ya pale nyumbani, ikiwa ni pamoja na kupikia pamoja na kuoga kwa familia nzima. Kasoro yeye ambaye huyu hakuwa anatakiwa kuoga maji hayo. Kama asingeoga kisimani huko huko ambako alikuwa ameelekea kuchota hayo maji, basi angelala bila kuoga kabisa. Na ikibainika kwamba analala bila kuoga, basi siku hiyo angesharazwa viboko na Semeni, na kisha angepokea Mwalimu Njovu, yani baba yake ambaye huyu naye angemcharaza viboko zaidi. Lakini bado isingeishia hapo tu. Siku ya pili kesi hiyo ingehamia shuleni. Hata kama ingetokea Ijumaa, ingetunzwa mpaka Jumatatu, na kisha angeenda kucharazwa viboko mstalini mbele ya wanafunzi wenzake, na huku adhabu ya kawaida kwa Owen mtoto mdogo wa miaka 10 ikiwa ni kukosa chakula, na huku akiwa anaendelea kufanya kazi zote za pale nyumbani. Manyanyaso hayakuishia kwa mama yake mdogo na baba yake Mwalimu Njovu peke yake. Ilikuwa ni hivyo hata kwa ndugu zake, yani watoto wa kambo wa baba yake, ambao pia walimgeuza yeye kama vile fuko la mazoezi. Yani asikatize mbele yao tu, walikuwa wanafanya vile ambavyo walikuwa wanataka. Mara wampige vikwenzi vimetua usoni, na hivyo walikuwa ni warefu kuliko yeye. Basi ndio mtoto Owen alikuwa anateseka kweli kweli. Hakika Owen alikuwa anapokea kila aina ya vikwenzi, kuanzia kikwenzi msugurio, kikwenzi mpalazo, kikwenzi kokoto, mpaka vikwenzi vyote ambavyo unavijua wewe. Tatizo ambalo lilikuwepo lilikuwa ni kwamba hakuwa anatakiwa kulia kabisa, kwa sababu angeongezewa kipigo na mamake mdogo au babake mzazi, na hakuwa na sehemu yoyote ya kwenda kushtaki maskini ya Mungu. Siku moja, ilikuwa ni siku ya Jumamosi, mida kama ya saa 1 za jioni hivi, kigiza kilikuwa kimeshameza mwanga mara baada ya jua kuzama kabisa upande wa magharibi. Mida hii Owen akiwa anatoka kisimani kuchota maji, ilikuwa ndio ndoo yake ya mwisho. Mara baada ya kujaza jaba kubwa na ndoo zote zilizokuwa wazi, Owen alifika nyumbani na kujiandaa kutoa ndoo ile ndefu ambayo ilikuwa imemzidi hata kimo, kwa sababu pale nyumbani hapakuwa na dalili ya uwepo wa mtu mwingine yote ule. Lakini wakati anajiandaa tu kutoa ile ndoo ambayo alikuwa na uhakika kabisa kwamba lazima baadhi ya maji angemwagika chini, mara akasikia sauti ilikuwa inamuongelesha. "We Owen, nilete huku hayo maji." Ilikuwa ni sauti ya dadake wa kambo, yani Vumilia, binti wa mamake wa kambo Semeni, ilikuwa imesikika kutokea kwenye banda dogo pembezoni mwa eneo la nyumba yao, banda ambalo hutumika kama bafu la kuogea, ambalo sasa kulikuwa na mwanga wa taa ya chamuli kuonyesha kwamba kulikuwa na mtu ndani yake. Owen akagairisha kutoa maji na kisha kuelekea upande wa bafuni kule ambako alikuwa ameitwa, na huku katika moyo wake alikuwa anashukuru kwa maana kwamba angepata msaada wa kutuliwa ile ndoo na huyo dadake wa kambo. Mwanzo Owen alikuwa anadhani kwamba Vumilia angetoka nje na kumtoa ile ndoo kichwani na kisha yeye angeingia ndani na ndoo ya maji. Kwa hivyo Owen alisimama mlangoni na ile ndoo. Maji haya hapa nimeshakuja nayo, alizungumza pale Owen, na huku alikuwa amesimama mlangoni na ndoo ya maji kichwani vile vile. Yalete ndani bwana, unataka nitoke mimi nje hivi ama? Ilisikika sauti ya Vumilia sambamba na mlango wa bati kufunguliwa, na kisha Vumilia alichungulia nje kidogo ukionekana uso peke yake, na huku mwanga wa taa ya chemuli ulikuwa unamulika ndani ya bafu. Ukweli Owen alisita kidogo, kwa sababu kwa mwonekano wa Vumilia ni kwamba dada yake huyu alikuwa ni uchi kabisa. Ingia nayo bwana, unaogopa kitu gani wewe? Alizungumza pale Vumilia. Safari hii alikuwa ananyosha mkono wake na kulishika shati la Owen, mdogo wake ambaye alikuwa amemzidi miaka 5, ambaye hakuwa na kipingamizi chochote maskini, hasa ukizingatia kwamba kama atamchukiza dadake huyu basi angepata kipigo na asingekuwa na sehemu ya kwenda kushtaki, kwa sababu hakimu alikuwa ni nyani, mtuhumiwa alikuwa ni ngedere, mashahidi walikuwa ni matumbiri. Owen ni kweli kabisa aliingia mpaka ndani na mlango ulifungwa. Hakika ilimpatia mashaka kidogo Owen, kwa sababu ukiachilia mbali kufungwa kwa mlango, lakini dada yake huyu alikuwa ni uchi wa kuzaliwa kabisa, na huko ndani ya bafu kulikuwa na ndoo iliyojaa maji. Kwa hivyo Vumilia hakuwa na sababu kabisa ya kuomba maji mengine wakati ndani pia kulikuwa na maji. Kabla hata Owen hajauliza wala kuhoji chochote, Vumilia alishika ndoo kutokea kichwani kwa Owen na kisha kuweka chini haraka pale pale. Sasa utafanya kama vile ambavyo mimi nitakuwa nakuambia, sawa? Ukikataa tu kufanya nitakusemelea kwa mama. Alikuwa anazungumza vile Vumilia kwa sauti ya chini, ambaye huyu alikuwa uchi kabisa wa mnyama, na vijimaziwa vyake kifuani ndio vilikuwa vinaanza kuchomoza katika umri huu wa miaka 15. Alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anafungua kamba chakavu kwenye kaptula ya Owen na kuishusha kutokea kwenye mwili wa mtoto huyu ambaye alikuwa ameanza kuhisi kile ambacho kinatakiwa kufanyika. Lakini dada, huo ni kama tutakamatwa hapa. Kwani unataka kufanya kitu gani? Alikuwa anauliza vile swali Owen kwa sauti ya chini, ambaye huyo alikuwa anaonekana kujawa na wasiwasi kweli kweli. Hapo sasa Vumilia hakujibu kitu zaidi, akamvua Owen kaptula na kisha kufuatia shati, na kisha alishika chururu ya kakake huyu ambayo ilikuwa imenywea na kutazama chini, kwa maana kwamba haikuwa katika hamasiko la kula kitumbua. Alianza kuichezea na kisha kuitingisha tingisha, na huku mkono wake mmoja alikuwa anajipapasa sehemu zake za siri ambazo hizi hazikuwa na hata dalili ya kuota nywele. Ni kama vile Vumilia aliona dudu ya Owen ilikuwa anachelewa kupasha moto hivi. Nishikashike basi maziwa kidogo, alizungumza vile Vumilia, na huku alikuwa anaendelea kuchezea dudu ya Owen kwa mkono wake wa kulia, na mkono wake wa kushoto ulikuwa unapapasa kitumbua chake. Owen maskini ya Mungu alikuwa anatii amri tu. Alianza kuchezea tu chuchu tu dadake wa kambo huyu, na huku alikuwa anajua fika kabisa kwamba dadake alikuwa na hamu ya kuingizwa dudu. Lakini kwa nini iwe ghafla kama hivi, na tena wakiwa wadogo kabisa namna kama hii? Je, inawezekana kwamba dadake huyu alikuwa ameshaanza kulima kwenye shamba la bibi mapema kabisa na miaka yake 15? Alikuwa anajiuliza vile maswali tu kijana wetu Owen. Walifanya vile kwa dakika nzima moja. Ndipo sasa Vumilia alipoona dalili ya mafanikio. Ilikuwa ni mara baada ya kuona kwamba kwa mbali dudu ya mdogo wake ilikuwa inaanza kuwa ngumu na imara. Hapo sasa kwa kuongeza juhudi, Vumilia akaishika ile dodo na kisha kusogeza mdomoni mwake kwenye dudu na kisha alitumbukiza mdomoni. Ungeshangaa kweli kweli binti huyu mdogo alikuwa amejifunzia wapi michezo kama hii, kwa sababu kalianza kunyonya filimbi ya Owen kama vile kananyonya ice cream kwenye kifuko chake. Owen alikuwa anaanza kuhisi raha isiyokuwa na mfano kabisa, hasa mara baada ya kidudu chake kukutana na joto la mdomoni kwa dada yake Vumilia. Haikuchukua hata dakika mbili, tayari dudu ya Owen ilikuwa imeshasimama vyema kabisa na kutazama juu. Haya sasa njoo jaribu, Wenzako kule Dar es Salaam tulikuwa tunafanya na Richard. Alikuwa anazungumza vile Vumilia kwa sauti ya kunong'ona, na huku alikuwa anapiga magoti na kuinama. Alikuwa anaacha wazi katika eneo lote la makalio. Aya, ingiza sasa. Alikuwa anazungumza pale Vumilia mara baada ya kuona kwamba bwana Owen alikuwa amezubaa, japo hakuwa amewahi kabisa kufanya ama kuona sehemu michezo kama hii. Lakini Owen akajua kabisa kwamba alikuwa anatakiwa kufanya kitu gani. Ukweli kila mdudu analijua shimo lake, kwa sababu Owen alisogeza dudu yake kwenye makalio ya dada yake Vumilia na kisha kuisukumiza ndani bila kujua alikuwa anapeleka wapi. Huko haitaingia bwana, ingiza kwa hapa. Alikuwa anazungumza pale Vumilia, na huku alikuwa anapeleka mkono na kushika dudu ya mdogo wake na kisha aliipandisha kwa juu kidogo, yani sehemu ya haja kubwa, na kisha aliichomokia kwa ndani. Hilo lilikuwa ni kosa kubwa, kwa sababu ile tu dudu linaingia, mlango ukasukuma pale pale. Nyi washenzi mnafanya kitu gani hapo? Watu walishtuka kweli kweli na kisha kumtazama mama yao, yani Semeni, ambaye huyu alikuwa ameingia mle ndani ghafla tu. Hapo sasa hata bila kujitetea ama kupata nafasi ya kukimbia, Owen akadakwa na mamake wa kambo Semeni. Yaani we mtoto unataka kumharibu kabisa mwanangu mimi? Alikuwa anazungumza vile Vumilia kwa sauti ya chini iliyokuwa na kuja hasira kali kweli kweli, na huku alikuwa anamvuta Owen kutoka nje ya bafu. Hapo sasa kilifuata kipigo cha mbwa mwizi. Kilikuwa ni kipigo ambacho kilikuwa kinaendelea bila kutaja kosa ambalo lilikuwa limefanyika. Na tena kipigo ambacho kilikuwa kinapigwa hapo kilikuwa kinapigwa na huku Owen alikuwa ni uchi wa mnyama kabisa. Sio mimi mama, ni dada ndiye ambaye alikuwa anajaribu kujitetea Owen, maskini ya Mungu, lakini alikuwa anakatizwa na kofi la mdomoni. Kimya mshenzi kabisa wewe, na nikakuuliza ujieleze eleze hapa. Alikuwa anazungumza pale Semeni, na huku alikuwa anaendelea tu kushusha kipigo. Kipigo kusema kweli kilikuwa ni kizito kweli kweli. Hata mzee Njovu alipokuja na kisha kuuliza, aliambiwa tu kwamba Owen alikuwa anamchungulia dada yake bafuni wakati anaoga. Hapo sasa kipigo kikaendelea tena upya, ikiwa ni zamu ya babake Mwalimu Njovu ambaye huyu alimpiga mtoto wake Owen kipigo ambacho kilikuwa ni kipigo cha paka shume. Na mara baada ya kulizika, Owen alikwenda kulala bila kula, japo hawakujua kabisa kosa la Owen lilikuwa ni lipi. Lakini majirani walimwonea huruma kweli kweli mtoto huyu. Lakini sasa hawakuwa na jambo lolote la kufanya, hasa mara baada ya kugundua kwamba Mwalimu Njovu, yani babake mzazi na Owen, alikuwa anaunga mkono unyanyasaji huo wa mtoto wake mwenyewe. Zaidi waliendelea tu kuumia katika mioyo yao kwa mateso na manyanyaso ambayo mtoto huyu alikuwa anayapata, ambayo waliweza kushuhudia mara kadhaa. Alikuwa anafukuzwa nje ya nyumba hiyo na kulala upenoni mwa nyumba yao nje kabisa, ikiwa ni kama adhabu ya kushindwa kuwahudumia ndugu zake ambao hawa hawakuwa na kazi yoyote ambayo walikuwa wanaiweza zaidi ya kula tu na kwenda shule, ambako hata huko maendeleo yao yalikuwa ni mabaya kuliko wanafunzi wenzao. Ukweli mtoto huyu Owen, kutokana na udogo wake, hakuweza kabisa kwenda kwa mama yake, kutokana na kwamba mama yake alikuwa mbali kabisa huko mashambani. Ilikuwa ni kama kilomita 20 kutoka huko kijijini, huku eneo lote lilikuwa limezingirwa na misitu mikubwa iliyokuwa na kila aina ya hatari na wanyama pia. Na hata wala mama yake pia alisha kujua mateso ambayo alikuwa anapata mtoto wake huku mjini kwa mama yake wa kambo, lakini bado hakuweza kabisa kwenda kumchukua. Hii ni sababu ya kuhofia kwamba Owen atakosa masomo, kwa sababu kama angemchukua na kwenda naye huko kijijini asingeweza kutembea kilomita 20 kila siku na kwenda na kurudi shuleni huku Matimila. Zaidi alikuwa anajitahidi tu kupeleka vyakula ambavyo vinatokana na mazao ambayo alikuwa analima nyumbani kwa mume wake, ikiwa ni mchango wake kwa malezi ya mtoto wake mwenyewe. Masikini mama huyu hakujua kabisa kwamba chakula hicho ambacho alikuwa anatuma huko mjini alikuwa anakwenda kulisha hawala wa mume wake pamoja na watoto wa hawala yake huyo. Na kitu ambacho mama Owen hakuwa anajua ilikuwa ni shutuma mbaya juu yake yeye, kwa sababu kila ambapo ilikuwa inatokea Richard ama Vumilia akaumwa, basi ungesikia kwamba yule mwanamke mchawi ndio amemroga mwanangu, kwa maana kwamba alikuwa anamtaja mamake na Owen kwamba ndio alikuwa amemroga, ambaye huyu alikuwa anapambania tu kilimo chake huko kijijini. Kijana wetu Owen alikuwa anaendelea tu na maisha hayo kwa miaka miwili mbele. Hakuweza kuona hata kiatu kipya kikijaribu kukaa katika mguu wake.
Hakuweza kuona hata nguo mpya ikikaa katika mwili wake kama ilivyokuwa kwa wenzake, yani Richard pamoja na Vumilia, ambao hawa walikuwa wananunuliwa nguo pamoja na viatu vipya kila siku kuu na kila msimu mpya wa masomo ulivyokuwa unaanza. Mama Vumi yani Semeni alizuiwa Owen asipewe hata vile viatu vya zamani vya watoto wake yeye. Badala yake walikuwa wanapelekewa watoto wa ndugu zake ambao walikuwa wanahitaji vitu hivyo. Nao walikuwa wanaonekana ni wenye hadhi mbele ya wanafunzi wenzao. Huku Owen yeye alikuwa anatembea pekupeku tu siku zote, sio shuleni, kanisani, hata mtaani, kote alikuwa anatembea pekupeku, na huku nguo zake zilikuwa zimechakaa vibaya mno, na sio vilaka tu, yani kulikuwa na matundu makubwa sana kwenye nguo zake kiasi cha kwamba wakati anavua shati anakosea tundu la mkono na kuingiza kwenye mchaniko, na huku baadhi ya sehemu zake nyeti zilikuwa wazi kabisa maskini. Maisha haya yalikuwa yanaendelea tu hata alipofika umri wa darasa la 4. Wakati huu Vumilia alikuwa ameshamaliza darasa la 7 na alikuwa amekosa nafasi ya kuendelea tu na masomo. Yote ilikuwa ni kutokana na kwamba alikuwa amepata alama 0 katika masomo yake yote 7 ambayo alikuwa amefanyia mtihani. Huku mdogo wake Richard alikuwa darasa la 7. Maendeleo yake yalikuwa ni mabaya kuliko mwanafunzi mwingine pale shuleni. Japo Owen alikuwa katika hali ngumu sana ya kimaisha, lakini walau katika wanafunzi 30 wa darasa lao, yeye alikuwa akosi kabisa kwenye nafasi ya 20 ama hata 15 hivi, japo haikuwa ni nafasi nzuri kwa elimu yake ya baadaye. Tofauti na majirani vile ambavyo walikuwa wanategemea kwamba Vumilia mara baada ya kumaliza darasa la 7 angeanza kufanya kazi za nyumbani na kumpatia Owen nafasi ya kusoma zaidi na kucheza kama watoto wengine. Lakini hiyo ilikuwa ni tofauti na vile ambavyo watu wengi walikuwa wanafikiria. Owen alikuwa anaendelea tu na majukumu yake kama ambavyo ilikuwa zamani, au tunaweza kusema kwamba majukumu yalizidi zaidi, kwa sababu sasa hivi alikuwa anashiriki mapishi jikoni pia. Alikuwa anafua nguo za familia nzima, kuanzia nguo za baba yake Mzee Njovu, mama yake wa kambo Semeni, hata ndugu zake yani Richard pamoja na Vumilia, ambaye sasa alikuwa ameshaanza kuvunja ungo na vimaziwa vyake vilikuwa vimechomoza kama gari la kubebea magogo. Ni wazi kabisa kwamba alikuwa ameshaanza kugawa shamba la bibi kwa wakulima wadogo wadogo. Kazi yake yeye hapa nyumbani ilikuwa ni kuoga tu na kuzurula mitaani basi, hasa nyakati za jioni na usiku. Kuna siku Mama Farida ambaye ni jirani yao, ambaye huyu ni mke wa mwalimu pale Matimila shule ya msingi, alijitoa ufahamu na kisha kwenda kuzungumza na Semeni, yani Mama Vumilia kama watu wengi walivyokuwa wanapenda kumuita. Mama Vumi, hivi kwa nini hizi kazi ambazo anafanya Owen asingekuwa anafanya Vumi? Maana Vumi amemaliza darasa la 7 halafu hana kazi ambayo anafanya. Huoni kama jamii na kuchukulia vibaya sana juu ya huyu mtoto wa mumeo? Alikuwa anauliza vile swali jirani huyo Mama Farida kwa sauti ya chini iliyokuwa na kuonyesha kwamba alikuwa na jambo jema tu kwa mwenzake. Kwa sasa wanataka huyo paka awe anakaa tu humo ndani, si ndio? Halafu mtoto wangu amhudumie. Na nikasema kwamba kuna vitu vya bure siku hizi. Alikuwa anauliza vile swali Mama Vumi, yani mama yake mdogo na Owen, kiasi cha kumshangaza kabisa hata Mama Farida. Unamaanisha kitu gani Semeni kusema kwamba Shabwele wakati huyo mtoto yuko kwa babake kabisa hapo wala hayuko ugenini? Alikuwa anauliza pale swali Mama Farida kwa sauti iliyokuwa na mshangao na uchungu hivi. Hapo sasa ni kama Mama Farida alikuwa amelikoroga hivi. Kwa hivyo sasa wewe umetoka nyumbani kwako umetuma kuja hapa kunifundisha namna ya kuishi na huyo mbwa, si ndo manake? Hata kama yupo kwa baba yake mimi sijali, nitafanyaje sasa? Mama yake si alimkimbia? Kwa hivyo sasa mimi ndio nimtumikia mtoto wa mwanamke mshawishi, ndio manake? Alikuwa anazungumza pale Semeni kwa sauti ambayo ilikuwa ni sauti ya shari, na maneno hayo kusema ukweli alimuumiza sana Mama Farida, ambaye huyu kama angekosa uvumilivu basi angembabua na makofi mengi tu huyu Semeni. Hebu ona sasa Mama Vumi, umevuruga ndoa ya watu, umekuja kuwajaza watoto wako hapa na bado unaanza kudhulumu haki ya mtoto wa watu kweli ambaye umemkuta wewe hapa. Nakwambia kabisa ipo siku Mungu atakuonyesha wewe mwanamke. Alikuwa anazungumza pale Mama Farida, na huku alikuwa anainuka kwa ajili ya kuondoka zake. Achana kabisa na mimi wewe. Na kama ndoa si ndio alishindwa kuitunza ama? Tatizo lenu watu wa hapa yani ni ushamba tu. Jaribu kwenda Dar es Salaam mjifunze maisha basi. Alikuwa anazungumza pale Semeni kwa majivuno kweli kweli. Hapo sasa alimfanya Mama Farida asimame na kugeuka.
Kamtazama Mama Vumi kwa hasira kweli kweli. Kwa sasa hapo ndio umejifunza maisha, sio? Aliuliza vile swali Mama Farida, na huku alikuwa anaachia kicheko cha uchungu. Lakini sawa Semeni, huko umepata elimu ndio, lakini kumbuka kwamba elimu hainaga mwisho hata mara moja, na hapa utajifunza mengi pia. Subiri wewe. Alizungumza vile Mama Farida na kisha kuondoka zake, akimwacha Mama Vumi alikuwa anaporomosha matusi ya nguoni na kuacha vicheko vya kejeli kama ambavyo unajua wanawake. Lakini hiyo haikuishia hapo. Mara baada ya Owen kurejea kutokea shuleni, alishushiwa kipigo cha mbwa koko bila hata kuwa na kosa, kipigo ambacho kilidumu kwa dakika kama 20 na kikimwacha Owen na michubuko kadhaa sehemu mbalimbali za mwili wake. Usidhani kama iliishia hapo tu basi. Hata aliporejea baba yake mzazi, Mzee Joseph Njovu, ambaye alikuwa ni mwalimu, Semeni alianza kuangua kilio mbele yake akisema kwamba Owen leo alikuwa amemtukana, na mbaya zaidi alikuwa amekwenda kwa Mama Farida kumweleza kwamba yeye alikuwa anamnyanyasa, kitu ambacho Owen maskini hajawahi kumweleza hata mamake mzazi. Hapo sasa Mzee Joseph akawa ni kama mbweha aliyelishwa pilipili. Mzee Njovu alimkamata mtoto wake Owen na kisha kuanza kumtandika kipigo. Alikuwa anapiga kama vile alikuwa anampiga paka aliyelamba keki ya birthday. Alikuwa anapiga kama mbwa aliyeiba paja la kuku mwezi wa Januari. Kilikuwa ni kipigo kitakatifu kusema kweli, kipigo ambacho hata mtu mzima singeweza kabisa kupokea, kama sio majirani wema tu kwenda kumuita mwenyekiti wa kijiji ambaye alikuja na kumwokoa Owen. Hakika hii hadithi ingeishia hapa, kwa sababu Owen angepoteza maisha kwa kipigo kile ambacho babake alikuwa anamshushia. Kitu ambacho kiliwashangaza wengi ilikuwa ni kosa ambalo alikuwa amefanya Owen, yani kumtukana mamake mdogo Semeni. Inakuwaje Owen anafanya kama hivi jamani, wakati maisha yake pale kwao tunaona kabisa jinsi alivyo? Huo ujasiri wa kumtukana mamake mdogo anaotoa wapi bwana Njovu? Alikuwa anauliza pale swali mtendaji wa kijiji. Ilikuwa ni siku ya pili walipokuwa amemuita Mwalimu Njovu pale ofisini kwa ajili ya kusuluhisha jambo hilo. Ilikuwa ni kwenye ofisi ya mtendaji ili kusudi kumuonya zaidi Mwalimu Njovu. Nyie nasema tu kwamba hamjui kabisa yule Owen yule. Mnafikiri kwamba mimi na akili zangu zote na busara zangu zote naweza kumpiga mwanangu bila kuwa na sababu? Alikuwa anauliza vile swali Mwalimu Njovu kwa sauti ambayo ilikuwa na machungu na hasira kiasi cha kila mtu mle ndani kukubaliana naye kwamba mtoto wake Owen ni kweli alikuwa amekosea na ndio maana alikuwa ameadhibiwa vikali kama vile. Hata hivyo, mara baada ya maongezi marefu, mwenyekiti pamoja na mtendaji wa kijiji cha Matimila pamoja na wajumbe watatu ambao walikuwepo mle ndani walitoa ushauri kwa Mwalimu Njovu. Bwana Njovu, wewe ni mzee mwenzetu kabisa na tumeishi hapa pamoja kwa miaka mingi sana. Licha ya maelezo yako ambayo umetoa hapa, lakini majirani zako wanakiri kabisa kwamba wanashuhudia kinachoendelea pale nyumbani kwako kwa mke wako pamoja na mtoto wako Owen. Hebu chukua tahadhari mapema mzee Njovu. Chukua tahadhari mapema kabla mtoto wako hajadhurika kwa lolote lile. Lakini pia hata kama mtoto amekosea, usimwadhibu kiasi cha watu kujua ama kiasi cha watu kuja kumuita mjumbe ama mwenyekiti kabisa. Alikuwa anazungumza pale mtendaji, ikiwa na jumuisho la ushauri kwa Mwalimu Njovu. Kama ilivyo kawaida kwa mwalimu huyo, kila ushauri ambao alikuwa anapewa kuhusu Owen ulikuwa unaingia sikio la kulia na ulikuwa unatokea sikio la kushoto pia, kwa sababu mambo yalikuwa vile vile tu. Na huko alikuwa anaanza ugomvi mkubwa na Mwalimu Saidi, yani mume wake na Mama Farida. Alikuwa anamshutumu mke wake kwamba ndiye chanzo cha yote. Maisha yalikuwa yanazidi kwenda mbele tu, na huku Owen alikuwa anaingia katika wakati mgumu zaidi, na ugomvi kati ya Mwalimu Njovu pamoja na Mwalimu Saidi ulikuwa unazidi kupamba moto, ugomvi uliosababisha mtoto Owen akose mtetezi. Kila mtu alikuwa anahofia kuingia kwenye ugomvi na mwalimu mkuu Bwana Njovu. Licha ya taarifa zile kufika kwa mamake Owen huko kijijini kwamba mtoto wake huko mjini alikuwa anateseka, lakini bado mama huyo hakuwa na lolote la kufanya, kwa sababu bado alikuwa anaona umuhimu wa elimu kwa mtoto wake Owen, na kama akisema kwamba mchukue mjini na kumleta huku kijijini, atapata vipi elimu wakati kijijini kulikuwa ni mbali kabisa na shuleni? Maisha yalikuwa yanasonga mbele na siku zilikuwa zinazidi kwenda mbele. Owen sasa alianza kuzoea maisha ya kuishi kama punda, kula kwa nguvu, kulala kwa mbinde.
Hata kama akijitahidi asikosee siku hata mara moja, lakini bado zisingepita siku tatu asisikike akiwa analia tu, kwa sababu lazima angetafutiwa kosa lolote na kisha kuadhibiwa. Jamani Owen, sasa ndo umefua kitu gani hivi? Hili doa hapa kwani hukuliona ama? Kama ulikuwa hutaki kufua si useme tu. Ungemsikia Vumilia alikuwa analalamika vile mara baada ya kuona kwamba nguo zake ambazo alikuwa amempatia Owen kufua zilikuwa hazijatakata. Hapo sasa ndipo kingefuata kipigo kitakatifu kutoka kwa baba ama mamake mdogo Semeni, ambao ni kama walikuwa wanazidi kumshukia zaidi Owen tangu lile tukio la kuitwa ofisini kule kwa mtendaji wa kijiji. Siku moja Owen, ambaye kazi ya kufua nguo za familia nzima alikuwa anaiona kwamba sasa limekuwa ni jukumu lake la kawaida, alikuwa kisimani, alikuwa anafua lundo la nguo ambalo hili kikawaida akienda nalo asubuhi anarudi saa 8 za mchana, na alikuwa anatakiwa ajitahidi kumaliza mapema sababu nyumbani kulikuwa na kazi nyingi pia ambazo zilikuwa zinamsubiria. Na siku hiyo chakula cha mchana angeweka dash kabisa, kwa sababu lazima angekuta walikuwa wameshamaliza kula huku nyumbani. Owen alikuwa anaendelea tu kufua nguo pamoja na wafuaji wengine ambao hawa walikuwa ni wamama watu wazima pamoja na wasichana makamo ya Vumilia ambao hawa walikuwa nakuja na nguo wanafua wanamaliza na kisha kuondoka. Yote ni kutokana na kwamba nguo zao zilikuwa ni chache tu, na walikuwa nakuja wengine pia wanamkuta anaendelea kufua, nao wanafua nguo zao na kisha wanamaliza na kumwacha akiendelea kufua. Hakika kusema kweli kabisa ilikuwa natia huruma mno. Zaidi ni kwamba baadhi ya aina ya nguo ambazo alikuwa anazifua zilikuwa ni nguo ambazo alikuwa amevaa mwenyewe zikiwa chakavu kabisa. Nyingine zilikuwa ni nguo za ndani kabisa, na huku nguo nyingine ambazo alikuwa amevaa mwenyewe zikiwa ni chakavu kama ambazo baadhi yao wanatumia kupigia deki majumbani mwao. Wakati fulani Owen akiwa anaendelea tu na kufua, mara mke wa Mwalimu Saidi, yani mama yake na Farida, alifika pale kisimani, na huku alikuwa na binti yake Farida ambaye huyu umri wake walikuwa analingana kabisa na Owen. Walikuwa wanasoma darasa moja hata huko shuleni. Yeye Farida pamoja na mama yake wote walikuwa na ndoo mikononi mwao. Vipi Owen, hujambo? Alisalimia vile mama yake na Farida, na huku alikuwa anatazama hili lundo la nguo ambalo Owen alikuwa anaendelea kulifua. Si jambo mama, shikamoo. Alisalimia vile Owen, na huku alikuwa anaendelea kufua nguo hizo. Uso wake ulikuwa unaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa anapambana na njaa tu tumboni mwake. Owen, leo umekuja na mamako kufua au? Aliuliza vile swali mama Farida, na huku alikuwa anakodolea macho lile furushi lote la nguo. Hapana, nimekuja kufua mimi mwenyewe, nipo hapa kutokea asubuhi. Alizungumza pale Owen, na huku alikuwa anaendelea tu kufikisha nguo. Mama yangu, yani hizi zote unataka kusema kwamba umefua wewe? Aliuliza vile swali mama Farida, kama vile alikuwa anaona kitu ambacho sicho cha kawaida kabisa katika zile nguo. Ndio, nimefua mimi hizi zote na nyingine zile pale. Alikuwa anajibu vile Owen, na huku alikuwa anaonyesha nguo nyingine upande wa pili. Kwa waliosikia swali lile waliona kama vile mama Farida alikuwa anauliza maswali ya kijinga, kwa sababu ilikuwa ni kawaida kabisa kumkuta Owen na mzigo wa nguo kama huo. Sawa, lakini hili haliwezi kabisa kuvumilika hata kidogo, alizungumza vile mama Farida, ambaye huyu alichota maji mara moja pamoja na binti yake mdogo Farida, na kisha huyu aliondoka zake pale mtoni. Zilipita kama dakika 30. Owen alikuwa anaendelea kufua nguo zake kama kawaida, na huku alikuwa na watu wengine. Wengi walikuwa ni akina mama na wasichana wadogo. Mara akashangaa kuona watu kadhaa, wazee, wanaume na wanawake, walikuwa wanashuka pale kisimani, na kila mtu alikuwa anashangaza na ujio wa hili jopo ambalo lilikuwa ni jopo la wajumbe pamoja na mwenyekiti wa kijiji cha Matimila. Lakini pia kulikuwa na askari wa jeshi la akiba, yani mgambo wawili wa kijiji, walikuwa wanaongozwa na afisa mtendaji. Bila kuuliza ama kuchepuka, walienda moja kwa moja mpaka pale ambapo alikuwa anafua nguo mtoto Owen, ambaye sasa alikuwa na umri wa miaka kama 12 hivi. Hujambo mtoto, alisalimia vile mtendaji, na huku watu aliokuwa ameongozana nao walikuwa wanatazama nguo zile ambazo alikuwa anafua mtoto Owen kwa macho yaliyojaa huzuni na macho ya huruma, na huku alikuwa anatingisha vichwa vyao kwa masikitiko makubwa kweli kweli. Si jambo, shikamoo, alisalimia vile Owen, ambaye huyu sasa alikuwa ameshaacha kufua na kubakia na watazama tu hawa watu ambao Walikuwa wanaonyesha wazi kabisa kwamba moja kwa moja walikuwa ni wageni wake yeye. Marhaba Owen, hivi hizi nguo zote unafua wewe ama kuna mtu mwingine ambaye umekuja naye hapa kufua? Aliuliza pale swali mtendaji, na huku baadhi ya watu ambao walikuwa wamekuja nao walikuwa wanachukua kijiti na kuanza kufukunyua lile lundo la nguo. Walikuwa naibuka na baadhi ya nguo za ndani za kike, na huku nyingine zilikuwa na doa jekundu sehemu ya kuzibia kibubu cha sari, kumaanisha kwamba hata nguo ambazo walikuwa wanavaa wakati wapo kwenye siku zao walikuwa wanampatia mtoto huyu aende kufua. Jamani, ni mwanamke gani anaweza kufanya haya yote kwa mtoto wa mwenzake kweli? Ilisikika sauti ya mmoja kati ya wanawake waliokuwa wamekuja na mtendaji. Alikuwa anauliza vile kwa sauti ambayo ilikuwa na machungu makubwa kweli kweli. Mpaka hapo sasa Owen akajua kwamba ni msala mwingine unakuja mbele yake. Niko mwenyewe tu, nafua zote mwenyewe, alijibu vile Owen kwa sauti iliyokuwa na kutawaliwa na uoga mkubwa kweli kweli. Alikuwa anaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa ni mwenye wasiwasi na mashaka makubwa juu ya usalama wake hapo baadaye. Na hizi nguo zote amekupatia nani uzifue? Aliuliza pale swali afisa mtendaji, na huku na yeye alikuwa anatazama hili lundo la nguo na kuona zile nguo za ndani ambazo wajumbe wake walikuwa wamezibua kutokea kwenye furushi zilikuwa ni za ukubwa tofauti tofauti. Yaani zilikuwa ni nguo za binti mtu mzima pamoja na zile za binti mdogo. Amenipatia mama nije kufua, alijibu vile Owen, ambaye huyu uoga pamoja na wasiwasi ulikuwa unazidi maradufu. Jamani, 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 hebu oneni hapa jamani. Alisikika mwanamke mwingine alikuwa analalamika vile miongoni mwa wale ambao walikuwa wamekuja, na watu waligeuka na kutazama kule ambako alikuwa anaelekeza. Alikuwa amening'iniza kitambaa fulani ambacho kilikuwa kimegandiana kwa vitu kama damu hivi na vingine hivi hapa, alizungumza vile mwingine. Na safari hii alikuwa ni mmoja kati ya wale wanamgambo waliokuwa wamekuja nao, na walipopeleka macho yao kwenye sehemu ya lile fungu kubwa la nguo, waliweza kuwa na kifungu cha vitambaa vingi kama vile ambavyo kwa ujuzi wa haraka haraka huwa vinatumika kuzuia damu zile za kila mwezi kwa upande wa kina mama. Huu ni ushetani mkubwa sana huu. Masikini mtoto wa watu hatajui kinachoendelea, yeye anafua tu. Alikuwa anazidi kulalamika vile mtendaji ambaye huyu alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa amefedheheshwa na kile ambacho alikuwa anafanya mwanaume mwenzao Mzee Njovu. Ikatolewa amri kwamba Owen aache kufua zile nguo pale pale mara moja, na kisha nguo zote zikakusanywa, yani zile ambazo zilikuwa zimefuliwa na zile ambazo bado zilikuwa hazijafuliwa. Wale wanamgambo wakazibeba zote na kuelekea nazo ofisini kwa mtendaji. Owen akaambiwa kwamba aende nyumbani, na huku Mwalimu Njovu pamoja na mke wake Semeni waliitwa kuelekea pale katika ofisi ya mtendaji. Tofauti na wajumbe, mwenyekiti na mtendaji vile ambavyo walikuwa wametegemea kwamba eti Mwalimu Njovu pamoja na Semeni, yani Mama Vumi, wangefika pale wakiwa wapole kabisa kama ambavyo walikuwa wameitwa na serikali mara baada ya kubainika kwa uchafu ambao walikuwa wanamfanyia mtoto Owen. Lakini wawili hawa walitinga pale ofisini wakiwa wamejaa hasira kweli kweli. Hata mara baada ya kusoma shtaka lao, Mwalimu Njovu alikuwa anaonekana kuwa mkali kweli kweli. Inamaanisha kwamba nyinyi kila siku mnanifundisha namna gani ya kuishi na familia yangu, si ndio manake? Na ni mimi nilishawahi kuja nyumbani kwake na kumwelekeza namna gani ya kulea watoto wake. Kwani kuna ajabu gani mtoto kufua nguo za wenzake? Ama kufua nguo za mama yake na baba yake kuna maajabu gani? Alikuwa anauliza vile swali Mwalimu Njovu akiwaacha wajumbe pamoja na jopo zima vinywa wazi. Simulizi inaitwa Kumbe ni Choo. Mtunzi anaitwa Edgar Mbogo na hii ni sehemu ya kwanza. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya pili. Sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya kwanza ya simulizi nzuri inaitwa Kumbe ni Choo. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Mbogo Edgar. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Kama unakumbuka vizuri sehemu hiyo ya kwanza tulipokuwa tumeishia, Ilikuwa ni pale ambapo kijana wetu Owen Njovu aliyekuwa na umri wa miaka 12 tu alikuwa anazidi kupewa manyanyaso makali kwelikweli na mama yake wa kambo Semeni Komba na hata baba yake mzazi mzee Joseph Njovu pia. Alikuwa ananyimwa chakula. Alikuwa anaweza hata kulazwa nje usiku mzima Owen, na hata nguo zote za wanafamilia zilikuwa zinafuliwa na yeye. Mara ya mwisho katika sehemu ya kwanza mwishoni tuliona kwamba majirani wakiongozwa na mamake na Farida walikuwa wanaonyesha kukerwa kweli kweli na manyanyaso hayo mara baada ya kumwona Owen alikuwa anafua lundo la nguo kule mtoni. Viongozi wa kijiji waliitwa na Semeni pamoja na mzee Njovu wakaitwa ofisini kwa ajili ya kujieleza. Lakini ile hali waliofika nayo pale ofisini ilikuwa ni hali ya kuonyesha kwamba walikuwa na hasira kweli kweli. Kilichoendelea, hii ni sehemu ya pili. Simulizi inaitwa Kumbe ni Choo. Ikatolewa amri kwamba Owen aache kabisa kufua zile nguo mara moja, na kisha nguo zote zilikusanywa, yani zile zilizokuwa zimefuliwa na hata zile ambazo bado zilikuwa hazijafuliwa. Wale mgambo wakazibeba na kisha kuelekea katika ofisi ya mtendaji wa kijiji cha Matimila. Owen akaambiwa kwamba rejea nyumbani, na huku Mwalimu Njovu pamoja na mke wake Semeni waliitwa pale ofisini kwa mtendaji. Tofauti na wajumbe na mwenyekiti na mtendaji walivyokuwa wametegemea kwamba eti Mwalimu Njovu pamoja na mke wake Semeni, yani Mama Vumi, wangefika pale katika ofisi ya kijiji wakiwa ni wapole, mara baada ya kubainika kwamba walikuwa wanafanya uchafu na manyanyaso dhidi ya mtoto Owen. Lakini wawili hawa waliingia pale wakiwa wamejijaza hasira kweli kweli. Hata mara baada ya kusomewa mashtaka yao, Mwalimu Njovu alikuwa anaonekana kuwa ni mkali kweli kweli. Yaani inamaanisha kwamba mimi mnanifundisha namna gani ya kuishi na familia yangu nyumbani, si ndo manake? Nani ambaye nilishawahi kuja nyumbani kwake na kumwelekeza namna gani ya kulea watoto wake mimi? Kwani kuna ajabu gani mtoto kuwafulia nguo wenzake ama kufua nguo zote za familia mamake pamoja na babake? Kuna ajabu gani? Alikuwa anauliza pale swali Mwalimu Njovu na kuacha wajumbe na jopo zima vinywa wazi. Hakika iliwashangaza mno watu wote mle ndani ya ofisi ya kijiji cha Matimila. Kwa sasa Bwana Njovu, unaona ni sawa kabisa kwa mtoto kama Owen kushika uchafu wa mke wako pamoja na binti yako? Alikuwa anauliza pale swali afisa mtendaji wa kijiji. Ilikuwa ni kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa mshangao kweli kweli, na huku kila mtu alikuwa anamtazama Mwalimu Njovu kwa macho ya bumbuazi, ni kama vile walikuwa wanatazama kitu ama jitu lisiloeleweka hivi. Kama ingekuwa ni vibaya, huyu mtoto angekuwa hivi mpaka sasa hivi hapa? Si angekuwa ameshakufa muda mrefu? Manake ni kwamba analelewa kwa misingi ya kujitegemea na kufanya kazi. Alikuwa anazungumza pale mzee Njovu na kuzidi kuwastaajabisha kweli kweli watu waliokuwa mle ndani, ambao hawa walibaki wametoa macho kama mazezeta tu. Walikuwa wanamtazama kwa mshangao kweli kweli mzee Njovu, na huku katika mioyo yao walikuwa wanajiuliza maswali kama kweli mzee huyu alikuwa sawa ama pengine alikuwa amelogwa, ndio maana akili zake zilikuwa hazifanyi kazi. Mara baada ya kuona kwamba watu wote pale ofisini walikuwa kimya, mzee Njovu aliendelea kuzungumza. Na kwa taarifa yenu sasa nawaambia kabisa kwamba kufua nguo za kike ni kawaida kabisa huko Dar es Salaam huko. Na kama ingekuwa ni dhambi kufua nguo za kike ama hata ingekuwa ni mwiko, basi tayari Owen angekuwa ameshadhurika, kwa sababu hajaanza leo kufua wala jana. Mimi naona tunapotezeana muda tu hapa. Naombeni nguo zangu kusudi niondoke zangu mimi. Alikuwa anazungumza vile mzee Njovu, na huku alikuwa anainuka kutokea kwenye dawati ambalo alikuwa amekalia. Ni kweli kabisa mzee Njovu pamoja na mke wake Semeni walikabidhiwa nguo zao na kisha waliondoka zao. Walikuwa wanatumia usafiri wao wa baiskeli ambao walikuwa wamekuja nao. Mke wake alikalia chuma la mbele la baiskeli, na huku nyuma kwenye kiti cha kubebea walifunga furushi kubwa la nguo, wakiwaacha wajumbe na mtendaji walikuwa na mdomo wazi tu. Walikuwa wanawasindikiza kwa macho wakishindwa kabisa kuwatafsiri kwamba mzee Njovu na mke wake walikuwa ni binadamu wa namna gani. Wakiwa njiani sasa, mzee Njovu pamoja na mke wake Semeni wakiwa kwenye baiskeli kama kawaida, walianza kumjadili sasa mtoto wao Owen.
Yaani huyu mtoto leo nasema kabisa kwamba atajuta kuzaliwa. Alikuwa anazungumza vile Mama Vumi, na huku alikuwa anamaanisha kwamba ataenda kumtandika vibaya mno Owen. Ilikuwa inaonyesha wazi kabisa kwamba walikuwa wanaamini kuwa Owen ndio chanzo cha haya yote. Mimi ndio sisemi kabisa, yani mke wangu, lakini utaona mwenyewe tu kwa macho kile ambacho kinaenda kumtokea huyu mpuuzi. Leo ndio atamtaja babake mzazi, anasema. Alikuwa anazungumza vile mzee Joseph Njovu, ambaye huyu ni kweli kabisa alikuwa amepania kweli kweli kwenda kumpatia kipigo Owen, kipigo kikatili ambacho kilikuwa kimepitiliza. Ni kweli kabisa kwamba Njovu alikuwa amepania kwenda kutoa kipigo cha mbwa koko, kwa sababu mara tu baada ya kufika nyumbani alizunguka upande wa nyuma ya nyumba yake ambako alikata vipande vitano vya fito za mianzi vilivyokuwa imara ambavyo vilikuwa na uzani wa kuulia nyoka mkubwa kabisa, na huku alikuwa anaingia navyo ndani, na huku majirani wakiwa wametulia tu kwa huzuni. Walikuwa wanajua fika kabisa kwamba mtoto Owen leo anakwenda kuuawa, maskini ya Mungu, na kama akinusurika sana basi lazima apate ukilema wa kudumu. Yuko wapi huyo mshenzi? Alikuwa anauliza vile swali mzee Njovu, ambaye huyu alikuwa anajua fika kabisa kwamba mtoto wake huyo lazima atakuwa nyumbani, kwa sababu hakuwa na tabia ya kwenda kuzurura hata mara moja. Yuko huko jikoni anaosha vyombo, alijibu vile Richard, ambaye huyu alikuwa anafuata babake nyuma. Licha ya kusikia kwamba Owen alikuwa jikoni anaosha vyombo ambavyo kimsingi wala hakuwa ametumia yeye, kwa sababu hata chakula tayari walikuwa wameshakula wao wenyewe na kumaliza, na walikuwa hajambakizi hata kidogo. Lakini mzee Njovu hakujali kabisa, akaibukia kule kule jikoni, akamkuta Owen alikuwa amekaa kwenye kigoda, na huku alikuwa amezungukwa na vyombo rundo, ni kama vile mpiga ngoma wa bendi ya marehemu Lucky Dube. Vyombo vilikuwa ni vingi kweli kweli, maskini ya Mungu. Mshenzi kabisa wewe. Nani aliyekuambia kwamba useme kwa watu kwamba umepewa nguo kwenda kufua? Alikuwa anazungumza vile mzee Njovu, na huku moja kati ya bakora ambazo alikuwa amebeba ilikuwa inatua mgongoni kwa mtoto Owen, ambaye huyo kiukweli hakufanikiwa kabisa kutoa hata ukelele mmoja, kwa sababu Owen alihisi kama vile pumzi zake zilikuwa zimekata. Alikuwa anashindwa kabisa hata kuhema wala kutoa sauti kwa sekunde kama 5 hivi. Alikuwa anatoa macho kwa namna ya kutisha kwelikweli, na huku alikuwa anasimama na kumtazama baba yake ambaye huyu ni kama vile alikuwa amemfumania mwizi ndani mwake. Alikuwa anashusha fimbo mfululizo tu kichwani, mgongoni, miguuni kwa mtoto wake huyu, kiasi cha kusababisha mchaniko kwenye kichwa cha mtoto huyu asiyokuwa na hatia. Damu zikaanza kuruka kama vile anachinjwa kuku. Na pengine Mama Vumi alikuwa anadhania kwamba mume wake angeingiwa na huruma kwa zile damu ambazo zilikuwa zinatoka na kusitisha kipigo. Lakini moyo wake Mama Vumi ulikuwa anafurahia kweli kweli mara baada ya kuona kwamba mzee Njovu alikuwa anashusha bakora mgongoni kwa mtoto huyu bila kujali damu zile ambazo zilikuwa zinamtoka, ambaye sasa aliweza kuanza kuangua kilio. Alikuwa anakimbilia nje kuepuka maumivu zaidi. Lakini baba yake mzee Njovu alikuwa anamfuata kule kule na kisha kumshushia bakora za mgongoni sambamba na maneno makali ya hasira yaliyokuwa yanamtoka mdomoni. Mshenzi kabisa wewe. Nilijua tu kwamba mamako amenisingizia litoto hapa. Alikuwa anazungumza vile kwa kelele mzee Njovu, na huku kipigo kilikuwa kinaendelea. Hata walipofika mbele ya uwanja wa nyumba ile ya shule ikiwa na makazi ya mwalimu mkuu, Owen alikuwa anaonekana kuishiwa nguvu maskini ya Mungu na kuzidiwa kabisa mbio na baba yake ambaye huyu aliamua kumtandika teke moja la mbavuni ambalo hilo lilimpeleka Owen mpaka chini, na kisha bakora zilikuwa zinaendelea kama kawaida. Na huku mamake mdogo, yani Semeni maarufu kama Mama Vumi, alikuwa anatoa maneno ya uchochezi. Yani mtoto mbaya kabisa huyu, anasababisha tunaonekana watu wa ajabu sisi huko mitaani. Alikuwa anasikika vile Mama Vumi alikuwa anachombeza bakora zile ambazo Owen alikuwa anapigwa. Kipigo cha dakika kama 10 ambacho Owen alikuwa amepata kutoka kwa babake mzazi, huku damu zilikuwa zinamchuruzika kichwani, kilimfanya Owen ahisi mwili wake ulikuwa umepatwa na ganzi na kuacha kabisa hata kulia. Baadaye alitulia tu na kuendelea kupokea kipigo kutoka kwa mzee Njovu ambaye huyu hakuacha kuzungumza kwa hasira, na huku fimbo zilikuwa zinatua kwenye mwili wa mtoto huyo. Nenda kwa mama yako akuonyesha babako ni nani. Pumbavu wewe. Alikuwa anazungumza pale mzee Njovu ambaye huyu alikuwa anaonyesha alikuwa amejawa na hasira kali kweli kweli, na alikuwa na chuki ya wazi kabisa dhidi ya mtoto wake mwenyewe.
Wakati mzee Njovu anaendelea tu kushusha kipigo kwa Owen kama vile aliyokusudia kumwangamiza kabisa mtoto huyo, mara kasikika Owen alikuwa anazungumza kwa tabu. Mwanzo ni kama alihisi masikio yake alikuwa hajasikia vizuri, kwa hivyo aliacha kwanza kumtandika na kisha kumuuliza, "Unasemaje wewe mwanaharamu wewe?" Aliuliza vile swali mzee Njovu, na huku watu wengine ambao walikuwa wanashuhudia kipigo kile walikuwa wanamtazama Owen kwa macho aliyokuwa amejawa na huruma kweli kweli. Kumbe mimi sio mtoto wako? Aliuliza vile swali Owen kwa sauti ambayo ilikuwa inatoka kwa tabu. Swali ambalo ni kama lilimsisimua mzee Njovu ambaye huyu ilibakia kidogo moyo wake ujisute na kurudi nyuma. Lakini mke wake ndiye ambaye alimpatia nguvu na kuchochea zaidi aendelee kupigwa. Unamwona sasa alivyo na kiburi, eh? Yaani licha ya kupigwa kote huku bado anapata ujasiri wa kuuliza swali la kijinga kama hilo kwako wewe. Alikuwa anazungumza pale Semeni ama Mama Vumi kwa sauti ambayo ilikuwa na kustaajabika hivi. Hapo sasa ni kama mzee Njovu alipata nguvu mpya. Ndiyo, wewe sio mwanangu kabisa. Mimi siwezi kabisa kuwa na mtoto mshenzi kama wewe. Unaona wenzako akina Richard walivyokuwa na nidhamu kila siku eh? Wewe mbona huna nidhamu kabisa? Kutwa nzima unadhurura mitaani kusema kwa watu kwamba sisi tunakutesa. Nidhamu gani hiyo? Alikuwa anazungumza vile mzee Njovu, na huku alikuwa anainua tena bakora kwa ajili ya kuishusha kwenye mwili wa Owen, lakini alikatishwa na sauti ya Owen. Hata mimi nilikuwa najiuliza pia kama kweli wewe ni baba yangu kwa yote ambayo unanifanyia. Basi naomba usinipige, niache niende tu kwa mama yangu. Alikuwa anazungumza vile Owen kwa sauti dhaifu. Hapo sasa mzee Njovu aliganda kwa sekunde kadhaa. Bakora bado ilikuwa hewani tu. Alikuwa anafikiria aishushe ama asishushe kutokana na maneno ya mtoto wake ambayo alikuwa amezungumza. Na akiangalia ni kweli kabisa Owen ndiye mtoto wake wa kumzaa kabisa, na tena ndio mtoto wa pekee kuliko hawa akina Richard ambao wao walikuwa wamefika tu hapa, hajui kabisa hata baba yao ni nani. Lakini kama akiacha kumchapa kutokana na maneno yale ataonekana kwamba ni dhaifu. Wazo la kishujaa ambalo alikuwa amelipata Bwana Njovu ilikuwa ni kuendelea kushusha kipigo tu kwa Owen. Lakini kabla hajashusha bakora hata moja, akasikia sauti ya shuhuda mmoja wa kiume. Mzee Njovu, umesema kwamba huyu sio mwanao. Kwa hivyo katu usijaribu kabisa kushusha fimbo hata moja kwa huyu mtoto, kwa sababu umekiri kabisa kwamba sio mtoto wako. Ilikuwa ni sauti ya mwanamume mmoja ambaye alikuwa amezungumza. Hapo sasa Mwalimu Njovu akasitisha kushusha bakora yake na kumtazama huyu ambaye alikuwa amezungumza maneno hayo. Macho yake yalikutana na Mwalimu Sidi ambaye huyu alikuwa anatembea sambamba na mke wake Mama Farida. Walikuwa wanamsogelea Owen ambaye huyu alikuwa amelala pale chini na huku damu zilikuwa zinamchuruzika kichwani. Saidi, nimeshakuonya mara kwa mara juu ya tabia yako ya kuingilia mambo yangu na familia yangu. Bado tu husikii? Wewe una kitu gani wewe? Alikuwa anazungumza vile mzee Njovu kwa sauti ambayo ilikuwa na hasira kweli kweli. Ongelea kuhusu familia yako Njovu. Lakini Owen umesema kwamba sio mtoto wako, kwa hivyo sio familia yako. Umetamka mwenyewe mbele ya umati wa watu hapa. Safari hii hakujibu Saidi, lakini alikuwa amejibu mtu mwingine kabisa ambaye huyu alikuwa ni mwanamke na tena alikuwa ni mwalimu pia katika shule ya msingi Matimila ambapo pia mzee Njovu alikuwa anafundisha. Hapo sasa zilifuatia kelele kutoka kwa wale wananchi wote walikuwa wanamtaka mzee Njovu amwache Owen ambaye huyu amesema kwamba sio mtoto wake. Sasa kama sio mtoto wako, ni kwa nini unamfanya hivyo mtoto wa mwenzako? Baadhi ya sauti za wananchi zilikuwa zinasikika, zilikuwa zinapazwa vile, na huku wengine pia walikuwa wanasaidiana na Mwalimu Saidi kumnyanyua Owen pale chini na kisha kuanza kumpatia huduma ya kwanza kutokana na kipigo ambacho alikuwa amepigwa. Kuona vile sasa Semeni, yani mamake na Vumilia, aliondoka taratibu na kisha kuingia ndani ya nyumba. Alikuwa anafuatiwa na watoto wake Richard pamoja na Vumilia ambao wao walienda kuchungulia kupitia madirishani. Walikuwa wanamwachia msala wote mzee Njovu ambaye alikuwa ameamua kutamka neno zito kwa mtoto wake wa kumzaa mwenyewe. Ukweli Mwalimu Njovu, ama kwa jina lake halisi Joseph Njovu, licha ya kwamba alikuwa anajua fika kabisa kwamba Owen alikuwa ni mtoto wake wa kumzaa mwenyewe na yeye pia alikuwa ni mwalimu mkuu katika shule ya msingi Matimila, lakini asingeweza kabisa kupambana na umati huu wa watu ambao walikuwa pale.
ambao kimsingi walikuwa wanaonekana kutokupendezwa kabisa na kile ambacho alikuwa anakifanya kwa Owen, mtoto wa kumzaa yeye mwenyewe. Na bora leo tumejua kweli kabisa, kumbe huyu mtoto siku zote hapa sio kwake, sio mtoto wako. Mzee Njovu alisikia mtu mmoja alikuwa anazungumza pale kwa sauti ya chini na mwingine alikuwa anadakia. Ni mtoto wake bwana. Sema atakuwa amelogwa tu huyo mzee. Anamkata mtoto wake wa kumzaa kabisa na kujipendekeza kwa watoto wa huyo mwanamke, wakati watoto wana baba zao kabisa hawa, wala sio watoto wake. Alisikika mwingine alikuwa anazungumza vile kwa sauti ya juu. Hakika maneno hayo yalikuwa yanamuuma kweli kweli mzee Njovu. Alikuwa anaona kwamba Owen alikuwa amemsababishia aibu kubwa kweli kweli na masimango makubwa kama haya. Alikuwa anatamani amtandike tena mabakora mengine pale pale ambapo alikuwa anampatia huduma ya kwanza, lakini alikuwa anashindwa kufanya hivyo. Jamani, sasa hapa inabidi tumpeleke kwenye hospitali ya kijiji wakamfunge kidonda, alishauri vile mtu mmoja kati ya wale waliokuwa wanampatia huduma ya kwanza Owen. Hapo sasa wote ni kweli kabisa walikubaliana na kumchukua Owen. Safari ya kuelekea kwenye zahanati ya kijiji ilianza. Na akitoka tu hospitali mpelekeni kwa mamake akawaonyeshe babake ni nani, lakini sio mimi, washenzi wakubwa nyinyi. Alikuwa anazungumza pale mzee Njovu, na huku alikuwa anaingia ndani ya nyumba yake ambayo hii ilikuwa imejengwa na serikali kuwa ni makazi ya mwalimu mkuu wa shule ya msingi Matimila, wala haikuwa ni nyumba yake ya kujenga mwenyewe mzee huyo. Taarifa za kipigo ambacho Owen alikuwa amepewa na babake mzee Njovu zilifika kwa afisa mtendaji wa kijiji cha Matimila, ikiwa tayari Owen alikuwa ameshafikishwa kwenye zahanati ya kijiji na kupatiwa matibabu. Hapo sasa mtendaji alitumia pikipiki yake Honda 110 kumpeleka Owen mashambani kwa mama yake mzazi, na huku alikuwa anaongozana na mwalimu Saidi. Kusema ukweli, zilikuwa ni habari za uchungu kweli kweli kwa mama yake mzazi na Owen, ambaye huyu hakusita kutoa machozi mbele ya mtoto wake, ambaye licha ya kusikia kwamba alikuwa anafanyishwa kazi kama punda huko mjini pamoja na vipigo ambavyo vilikuwa vinamkuta mtoto wake, lakini pia Owen mwenyewe aliomba kujua ukweli kuhusu babake mzazi alikuwa ni nani, kwa sababu kwa jinsi mzee Njovu alivyokuwa anampatia vipigo kama vile, hawezi kuamini kabisa kama huyu kweli alikuwa ni babake mzazi. Na tena ni bora hata vingekuwa ni vipigo mara baada ya kukosea kitu, vilikuwa ni vipigo ambavyo vilikuwa vinakuja bila hata kuwa na makosa. Mwanangu, kama kweli amekuambia maneno kama hayo, basi kuanzia leo hii chagua kuishi kama hauna baba mwanangu. Hilo ndilo neno ambalo mamake na Owen alikuwa amezungumza. Mara baada ya maongezi ya hapa na pale kwa muda kidogo kati ya mtendaji na mwalimu Saidi, Owen pia pamoja na mama yake walikubaliana kwamba Owen aendelee tu kusoma pale Matimila, lakini atakaa nyumbani kwa mwalimu Saidi, na huku mtendaji aliahidi kwamba atalinda kibarua cha mwalimu Saidi kuepukana na mpango wowote utakaopangwa na mwalimu mkuu dhidi yake, kwa sababu inawezekana kabisa kwamba mzee Njovu akiona kwamba Owen alikuwa anaishi nyumbani kwa mwalimu Saidi, basi anaweza kumsababishia zengo la kufukuzwa kazi. Basi mtendaji wa kijiji aliahidi kwamba atamlinda mwalimu Saidi. Huo ndio ulikuwa ni mwanzo wa awamu ya pili ya maisha ya Owen Njovu, ambaye sasa alikuwa anasoma kwa raha mstarehe kabisa, na huku alikuwa anaishi nyumbani kwa mwalimu Saidi, yani kwa kina Farida, na alikuwa anaishi vizuri kabisa kama yuko kwao tu, licha ya kuzoea kufanya kazi kama punda kila uchwao. Lakini hapa alikuwa anapangiwa kazi chache tu za kufanya, kama vile kufua nguo zake mwenyewe, kufagia uwanja na wakati mwingine kwenda kuchota maji akiambatana na Farida mwenyewe pamoja na mama yao Farida pia. Lakini zaidi ya hapo alikuwa anapata wasaa wa kucheza na kujisomea masomo yake, na alikuwa anapata muda mrefu tu wa kupumzika. Mama yake na Owen alikuwa anamtembelea mtoto wake huku mjini mara kwa mara, na huku alikuwa anabeba mazao mengi tu kutokea shambani. Japo mwalimu Saidi alimshauri kwamba badala ya kuwabebea mahindi na mtama, basi auze tu gulioni na kisha kujipatia pesa zake za mahitajio, pamoja na kumnunulia Owen sare za shule pamoja na viatu pia. Ni kweli kabisa naye alikuwa anafanya vile. Mazao baadhi alikuwa anapeleka golioni na kisha kuuza, na pesa hizo alikuwa anamnunulia viatu, nguo za shule pia na mahitaji mengine mtoto wake Owen, na alikuwa anamnunulia nguo nzuri pia za kushindia nyumbani mtoto wake huyo Owen.
Japo hakuacha kuleta zawadi kutokea shambani kila pale ambapo alikuwa anapata nafasi. Miaka mitatu aliyosalia, Owen alikuwa anajitahidi sana asiwe karibu kabisa na baba yake, yaani mwalimu mkubwa na Njovu, ambaye licha ya kukutana naye mara kwa mara, mara zote alikuwa amenona kama vile amemwona adui yake hivi, na huku alikuwa anasikia tetesi za kwamba baadhi ya wanafunzi walikuwa wamemkuta mwalimu mkuu mara kadhaa alikuwa anajifulia nguo zake mwenyewe, kitu ambacho kutoka utotoni mwake hajawahi kabisa kuona babake alikuwa anafanya kama hivyo. Miaka mitatu baadaye, kijana wetu Owen alimaliza darasa la 7 akiwa na miaka 15 na alishindwa kabisa kuendelea na shule. Yote ilikuwa ni mara baada ya kuanguka kwenye mtihani wa mwisho wa taifa wa darasa la 7. Ilikuwa ni kawaida kabisa kwa pale kijijini Matimira, kwa sababu katika watoto 30 angefaulu mmoja tu ama hata wawili, nao wangekuwa ni watoto wa walimu kama alivyokuwa Farida, ambaye huyo alichaguliwa kujiunga na shule ya sekondari ya wasichana wa Songea, tofauti na watoto wa mwalimu mkuu ambao wote walikuwa wanaishia mitaani kutokana na ugumu wa vichwa vyao, isipokuwa Owen tu ambaye huyu alikosa nafasi ya kusoma akiwa huru kutoka madarasa ya chini. Owen aliaga na kurejea kule shambani kwa mamake mzazi. Wakati anamwacha Farida alikuwa anaelekea mjini ambako angeanza kidato cha kwanza, naye akianza maisha mapya ya kilimo na ufugaji mdogo mdogo wa kuku pamoja na mbuzi, kazi ambazo alizifanya kwa miaka mingi sana, zaidi ya miaka 5, bila kuwasiliana wala kusogeleana na babake Mwalimu Njovu, ambaye huyu licha ya kujua kwamba ni kweli huyu ni babake mzazi, lakini bado alikuwa anaumia kweli kweli kwa vitendo ambavyo alikuwa anamtendea miaka michache iliyopita. Bahati nzuri ama mbaya kwake ni kwamba mzee Njovu, ambaye umri wake ulikuwa unazidi kwenda mbele kwenye kustaafu, hakujali kabisa kuhusu yeye ama mama yake. Zaidi alikuwa anaendelea tu kuishi na familia yake akiwa anajitahidi kufanya kila ambalo linawezekana kuona kwamba familia hii ilikuwa na stawi. Kwa sababu licha ya mtoto wake wa kambo Richard kushindwa kabisa kuendelea na masomo ya sekondari, lakini yeye mzee Njovu alidunduliza pesa zake kutoka kwenye mshahara wake na kisha alimfungulia duka na kufanya kusimamisha hata ndoto zake za kujenga nyumba yake binafsi ambayo angeweza kuishi mara baada ya kuistaafu hii kazi yake ya ualimu. Kutokana na mabadiliko ya tabia ya Richard ambaye sasa alikuwa ni mpenda pombe na wasichana, akajikuta alikuwa anaua kabisa hata mtaji wa biashara zake mara kwa mara. Hata mara ya mwisho alipouza kinyeme la shamba pekee la babake huyo wa kambo, ambalo hilo lilikuwa na ekari 2 kwa wawekezaji kutokea mjini, na kisha alikimbilia Songea mjini. Sio Richard peke yake ndio alikuwa na usumbufu wa namna kama hiyo, kwa sababu hata dada yake Vumilia pia alikuwa na usumbufu kuliko hata kaka yake Richard, kwa sababu miaka 3 kutoka alipomaliza shule alibainika kwamba alikuwa ni mjamzito, mimba ambayo ilileta utata kidogo, kwa sababu walitajwa wanaume wanne tofauti tofauti, na huku watatu walikuwa wanakataa kabisa kuhusika na hiyo mimba, na mmoja akaikubali na kuamua kuishi na Vumilia. Lakini alikuja kuachana naye mara baada ya kugundua kwamba licha ya wanaume watatu wengine kuhusishwa na mtoto wake, lakini pia baba wa ukweli alikuwa ni mwanaume wa tano ambaye huyu hakutajwa hapo mwanzo wakati hao wanne walipokuwa wanatajwa. Liligundulika hilo mara baada ya kuonekana kwa mfanano wa sura na rangi ya baba halisi wa mtoto ambaye huyu hakutajwa hapo mwanzo, kwa sababu ilikuwa ni mechi ya ghafla na ya mara moja tu. Mara baada ya Vumilia kuachika sasa, mtoto akiwa na mwaka mmoja, Vumilia akiwa nyumbani kwao akagundulika kwamba alikuwa na mimba nyingine, ambayo hiyo kutokana na umri wa mimba iligundulika kwamba alikuwa ametoka nayo kwa mume wake. Lakini cha ajabu ni kwamba alitajwa mtu mwingine kabisa, na huku ukiashiria na huyo aliyekuwa ametajwa, kuna mwanamume mwingine kabisa alidai kwamba yeye ndio mwenye huo ujauzito, kwa sababu siku ambayo alikuwa analala na Vumilia alimsikia Vumilia akisema kwamba hizo zilikuwa ni siku zake za hatari. Hapo sasa Vumilia akazalia nyumbani tena, na huku mtoto alikuwa anakosa kabisa baba wa kueleweka. Lakini hiyo haikuwa ni sababu ya Vumilia kukosa mchumba na kuolewa tena kwa mara ya pili. Lakini akaja kuachika tena mara baada ya mwezi mmoja tu. Sababu ilikuwa ni kushindwa kutekeleza majukumu yake ipasavyo, kuanzia kupika mpaka kufua pamoja na kazi za nyumbani pia ambazo hizi alikuwa anatakiwa kufanya kama mama wa nyumbani.
Yeye kazi yake ambayo alikuwa anaweza ilikuwa ni kulala chali na kufunua mapaja tu, yani kupeana dudu peke yake. Mara baada ya kuona kwamba ndoa zote zilikuwa zimemshinda Vumilia, binti huyu sasa aliendelea kugawa tunda tu kama mwembe wa barabarani. Na huku vijana walikuwa wameshampatia jina la utani, sasa walikuwa wanamuita tembele la uani. Licha ya uozo huo na matendo hayo yote yasiyofaa, lakini bado mzee Njovu hakukemea kabisa wala kugomba kwa lolote. Zaidi alikuwa anazidi kuhudumia tu wajukuu waliokuwa wanakuja pale nyumbani kwake pamoja na binti wa mke wake mwenyewe. Alikuwa anamnunulia nguo pamoja na viatu, na wakati mwingine alikuwa anampatia pesa za mahitaji madogo madogo. Japo mshahara wake mzee Njovu haukuwa ni mkubwa sana, lakini ilikuwa inabidi kugawana naye vile vile tu. Maisha kusema ukweli yalikuwa yamebadilika sana miaka hii. Utandawazi ulikuwa umeshaanza kutawala mpaka vijijini kabisa. Tayari watu walikuwa wanamiliki simu za mkononi, na tena ni simu zenye uwezo wa kushika internet kabisa. Wangeweza kuperuzi taarifa mbalimbali kwenye simu zao na kuweza kupata habari, na huku wakifanya biashara pia. Japo faida ilikuwa kwa vijana wachache sana ambao hawa walikuwa wanautumia mtandao wa simu za mkononi kunufaika kimaisha zaidi. Lakini pia kuna vijana walikuwa wanatumia mtandao kuondoka kijijini na kuelekea mjini kutafuta maisha kwa njia za mkato, na huku akiwa anakimbia kulima shambani huko vijijini. Tayari pia serikali ilikuwa imeshajenga barabara kutoka mjini kuja kijijini Matimila, na sasa usafiri wa kuelekea mjini ulikuwa unapatikana kirahisi kabisa. Yaani kwamba ungeweza kwenda asubuhi na kurejea jioni ukiwa umetimiza malengo yako vizuri kabisa huko mjini. Japo kijana wetu Owen hakuwa na simu kubwa ya kumwezesha kuingia kwenye mtandao, lakini fursa hii ilimwezesha kuuza mazao yake vyema kabisa, kwa sababu wanunuzi walikuwa wanakuja kufuata mazao kule kule kijijini. Watu wengi walianza kumsifia sana Owen kwa kitendo chake cha kwenda kukaa mashambani kusaidiana na mama yake katika kilimo, tofauti na vijana wengine wengi waliokuwa wameamua kuelekea mjini kutafuta maisha ya kwenye video, wakihisi kwamba wasanii wanavyoonekana kwenye video ndivyo wanaishi siku zote hata katika maisha yao ya kawaida, na huku anazungukwa na wasichana warembo kama vile ambavyo wanaonekana kwenye video. Sifa zilizokuwa zinakwenda kwa Owen, ambaye sasa alikuwa ni kijana mkubwa tu, mrefu, mwenye nguvu na afya njema, zilikuwa zinamkera sana mzee Njovu. Ungesema kwamba alikuwa anapata taarifa ya adui yake, kwa sababu siku zote yeye alikuwa anatamani kusikia habari mbaya tu za Owen pamoja na mama yake. Kwa mwaka mmoja Owen alikuwa amefanikiwa kufanya vyema biashara ya kuuza mazao ambayo walikuwa wamelima na mama yake huko kijijini. Walikuwa wameuza kwa wanunuaji wadogo wadogo pale kijijini, na pesa hizo zilikuwa zinawasaidia kununua mahitaji yao muhimu na kujiandaa na kilimo cha msimu ujao. Walikuwa wanatunza pesa za mbolea pamoja na pembejeo nyingine za kilimo. Mara baada ya kukaa kwa muda mrefu huko mjini, Bwana Richard ambaye huyu aliondoka kutoka kijijini kwa kutoroka, zilipatikana taarifa kwamba alikuwa anafanya kazi kwenye kampuni moja ya mabasi ambayo yanakwenda Dar es Salaam, kitu ambacho kilimfanya Bwana Njovu atembee kifua mbele kweli kweli kwamba kijana wake huyo huko mjini hakuwa ni mzururaji, lakini alikuwa na kazi nzuri tu ya kueleweka. Hauwezi kumfananisha kabisa na vijana wengine ambao wanashinda mashambani kila siku kama ngedere. Alikuwa anazungumza vile mzee Njovu ambaye ni wazi kabisa kwamba alikuwa anamsema Owen kwamba ndiye anaishi mashambani kama ngedere. Licha ya majisifu na majigambo ya mzee Njovu, lakini kuna muda Richard alikuwa anatuma salamu kwa mama yake kupitia kwa kondakta mmoja wa gari dogo la abiria ambalo hili lilikuwa linatoka huko mjini kila siku, kwamba Richard alikuwa anahitaji msaada wa kipesa. Na hapo sasa Mama Vumi angelazimisha mpaka mzee Njovu angetoa pesa ambayo hii ingekabidhiwa kweli kwa kondakta ambaye huyu angeenda nayo mjini kwa Richard. Mwezi wa 6 wa mwaka 2018, Mzee Njovu alifikia mwisho wa utumishi wake serikalini rasmi, kwa alikuwa anatakiwa kustaafu kwa umri wa lazima na kutakiwa kuondoka kwenye makazi ya walimu, maana tayari alikuwa ameshalipa mafao yake yote. Haikuwa ni tabu sana kwa mzee Njovu kuondoka, ambaye huyu bado hakuwa na makazi yake binafsi wala hakuwa na shamba, kwa vile alikuwa anatakiwa kununua eneo ambalo angejenga nyumba na kuweka makazi yake, na hii familia yake ya kambo pia iweke huko.
Mpaka mwezi wa 10 unafika, tayari Bwana Njovu alikuwa ameshahamia kwenye nyumba yake aliyokuwa amejenga mwenyewe kwa udongo na miti. Ilikuwa ni katika eneo dogo ambalo alikuwa amenunua pembezoni kidogo mwa kijiji. Wazo la kujenga kijumba kidogo cha udongo lilikuwa ni nzuri sana kwa mzee Njovu pamoja na Semeni, kwa sababu ingewasaidia kubakiwa na pesa za matumizi na kufanya mambo mengine. Japo katika mipango yao ya matumizi ya kimaendeleo hakuna hata mmoja ambaye alikuwa amekumbuka kununua shamba ama kitu chochote ambacho kilikuwa na kuleta mafanikio. Zaidi ni kwamba Semeni ama Mama Vumi yeye alikuwa anaonekana kupendeza kwa mavazi mazuri na mapya kila siku, ambayo haya alikuwa anabadilisha kila siku na kila saa. Kama ilivyo kwa Semeni tu, ilikuwa hivyo pia kwa binti yake Vumilia, ambaye yeye pia licha ya kuvaa vizuri yeye pamoja na watoto wake, lakini pia alikuwa na pesa ya kuweza kuhonga mwanaume yote ambaye alikuwa anamtaka. Na huku mama yake pamoja na baba yake wa kambo walikuwa wanamwagilia mioyo kwenye baa ndogo ndogo za pale kijijini, ambako kwa hadhi ya mwalimu mstaafu Bwana Njovu alikuwa anakunywa bia laini, na huku alikuwa anageuka kituo cha msaada kwa upande wa ndugu wa Semeni. Lakini katika swala la kupendeza halikuwa katika upande wa mzee Njovu, ambaye huyu aliishia kununua suruali pamoja na mashati machache, na huku viatu alikuwa navyo jozi mbili tu basi. Alichokuwa anajali yeye ni kuona kwamba mke wake pamoja na binti wa mke wake pia walikuwa wanaishi maisha mazuri, na huku penzi lao likiwa linashamiri siku hadi siku, tofauti na maneno ya watu wengine kwamba eti lile penzi lingeishia njiani. Mzee Njovu alihakikisha mke wake pamoja na binti yake Vumilia walikuwa wanatumia simu nzuri za kisasa kabisa, na huku mara kwa mara alikuwa anawapeleka mjini kufanya manunuzi mbalimbali bila kufahamu kwamba pesa ambayo alikuwa anatumia ilikuwa inazidi kuisha bila kuzalishwa pesa nyingine tena. Na mbaya zaidi, hakuwa na mshahara wala posho yoyote ile kwa sasa, kwa sababu kama ni kazi alikuwa amestaafu. Mambo yalikuwa yanazidi kuwa matamu zaidi, matumizi yalikuwa yanazidi zaidi pia, hata pesa nazo zikaanza kupungua kwa kasi ya ajabu. Mzee Njovu alikuwa amebakiwa na pesa shilingi milioni 10 tu basi, kutoka kwenye milioni zaidi ya 60 ambazo hizi alikuwa amepata kama mafao ya kustaafu. Na ndio wakati ambao Richard aliibuka pale kijijini. Kama sio machale, basi anaweza kusema kwamba pengine kuna mtu alimweleza kwamba babake wa kambo huyu alikuwa amestaafu na kwa sasa alikuwa na pesa nyingi tu, kwa sababu mamake pamoja na dadake walifaidi kweli kweli hizo pesa za Mwalimu Njovu, ambaye huyo hakuanza kabisa wala kukumbuka juu ya mke wake na mtoto wake Owen huko kijijini, ambao kimsingi walikuwa wanahangaika kwa kilimo cha jembe la mkono, na huku haki zao za kutumia hizi pesa za mafao za mzee Njovu zilikuwa zinatumiwa tu na Semeni pamoja na binti yake Vumilia pamoja na ndugu zao wengine. Ilikuwa ni bahati sana kwa Richard ambaye huyo aliwahi kwenye sherehe za utumiaji wa pesa za mafao ya mzee Njovu, japo vichwani mwao walikuwa wanajua fika kabisa kwamba walikuwa nakula pesa za mafao ya baba wa mwenzao Owen, lakini bado hawakujali kabisa. Na ile kuingia tu pale kijijini, Bwana Richard ambaye huyu sasa alikuwa ni kijana mkubwa kabisa, aliweka kikao cha siri na mamake Semeni ili kusudi kujadili atapata vipi mgao wake wa pesa. Ukisema kwamba ni mgao utakuwa unakosea Richard. Uidanganya tu kwamba unataka biashara yoyote ile basi, ili kusudi babako akupatie pesa nyingi tu za kufanyia biashara. Alikuwa anazungumza pale Semeni. Hapo sasa Richard akaona kwamba wazo ni zuri. Ndipo sasa alipokuja na mpango wa uongo. Jioni ilipofika, Richard pamoja na mama yake Semeni walimkabili mzee Njovu na kisha kumpatia mpango wake. Baba Richard, mtoto wako ana kitu cha kukuambia. Nafikiri kinaweza kuwa ni kizuri tu, hata wewe utakuja kufaidika pia baadaye. Alikuwa anazungumza pale Semeni, yani mama yake na Vumilia. Ni kitu gani hicho bwana Richard? Maana siku hizi kutengeneza pesa ndio mpango, najua eh. Alikuwa anazungumza pale mzee Njovu ambaye huyu kwa kuona kwamba pesa zilikuwa zimeshaanza kupungua kwa kasi kubwa, akaona kwamba kuzalisha pesa nyingine ndio utakuwa ni mpango mzuri zaidi. Hapo sasa bwana Richard ambaye inasemekana kwamba alikuwa anafanya kazi kwenye moja kati ya makampuni ya usafirishaji wa abiria kutokea Songea kuelekea Dar es Salaam, akaanza kueleza mpango wake. Ni kwamba tuko na biashara ya vifaa vya pikipiki inatamba sana kule mjini. Yaani unaagiza mzigo wa milioni kama 2 hivi, alafu unazalisha milioni 3.5 mpaka 4 hivi. Na kuhusu kusafirisha huwa anatumia mabasi ya kampuni yetu.
Kwa sababu mimi nafanya kazi kwenye kampuni ya usafirishaji kama ambavyo mnajua. Alikuwa anatoa wazo hilo Bwana Richard. Wazo hilo liliungwa mkono moja kwa moja na Mzee Njovu ambaye huyu badala ya kutoa shilingi milioni 2 kama ambavyo Richard alikuwa amesema, badala yake alitoa shilingi milioni 4 kabisa, kwa maana kwamba mzigo mmoja wa Richard na mzigo mwingine utakuwa ni wa kwake Mzee Njovu. Hakika hiyo ilikuwa imezidi malengo pamoja na makadirio ya mapato ya Bwana Richard. Badala ya milioni 2 alipata milioni 4 pamoja na 10,000 ya nauli juu yake kabisa. Mara baada ya kuchukua mzigo huo wote wa shilingi milioni 4, Bwana Richard aliondoka zake pale kijijini, na huku alikuwa na pesa nyingi kweli kweli mfukoni, bila kujua kile ambacho alikuwa amefanyiwa. Mzee Njovu ambaye huyu sasa alikuwa na uhakika wa kuingiza wastani wa shilingi milioni 3.5 mpaka milioni 4 kwa mwezi, alikuwa anaendelea kutumia tu pesa zake zilizobaki bila wasiwasi wowote. Alikuwa anashirikiana na mke wake Semeni na binti yake Vumilia, ambao hawa walikuwa wanafahamu fika kuhusu mpango wa uongo wa Richard. Hivi mama, ufikiri kabisa mwisho itakuwaje? Kwa sababu kama baba akimaliza pesa na kaka Richard asipoonekana, lawama zote zitakuwa zako, unajua. Alikuwa anazungumza vile Vumilia siku moja, ambaye sio tu kwamba alikuwa anahofia namna ambavyo mamake ataonekana, lakini pia hata yeye alikuwa na wazi juu ya maisha yao mara baada ya kuishiwa pesa yatakuwa vipi. Yaani badala ya wewe kukaa kuwaza namna gani ya kupata pesa kutoka kwa baba yako, unawaza kuhusu kukaa na huyu mzee. Alikuwa anazungumza vile mama Vumilia, ambaye huyu alikuwa anaonyesha wazi kabisa kwamba na yeye alikuwa na mpango wake juu ya pesa za huyo mzee Njovu. Ulifika mwezi wa 11. Maandalizi ya msimu wa kilimo wa mwaka 2018 na 19 uliwadia. Owen pamoja na mama yake mzazi kule kijijini waliingia kazini kwa ajili ya kuandaa mashamba kama ilivyo kawaida yao. Mara zote wanatumia jembe la mkono tu kulima hekari 5 mpaka 6. Wiki mbili baadaye walikuwa wamemaliza kulima ekari 2 tu sawa na mita 140, tofauti na vile ambavyo walikuwa wanalima miaka ya nyuma. Hapo wangekuwa wameshamaliza ekari 3 hadi 4. Hii ilikuwa ni mara baada ya mama yake Owen kuanza kujisikia vibaya kiafya. Kifua chake kilikuwa kinamuuma kweli kweli. Kwa hivyo sasa ikamlazimu kubaki nyumbani kwao tu akiwa anafanya kazi ndogo ndogo, na Owen ndiye ambaye alikuwa anaenda shambani kwa ajili ya kulima. Mpaka unafika mwezi wa 12 mwanzoni kabisa, wakati ambao walikuwa wanatakiwa kuanza kupanda mazao, walikuwa wamelima hekari 3 tu basi, kipindi ambacho walikuwa wanatakiwa kuwa wamemaliza kulima hekari 5. Na sasa Owen alikuwa anafanya kazi kwenye mashamba ya watu ili kusudi kujipatia pesa za kujikimu na pesa za mbolea pia. Lakini kwa bahati mbaya mpaka tarehe hizo za mwezi wa 12 zinafika, tayari wakulima wengi walikuwa wameshapanda mazao yao katika mashamba yao. Owen hakuwa na namna zaidi, alikuwa anatakiwa kwenda sehemu mbalimbali kutafuta kazi za mashambani ili kusudi apate pesa za kujikimu, ikiwa ni pamoja na pesa ambazo zingesaidia matibabu ya mama yake mzazi, ambaye siku baada ya siku alikuwa anazidi kusikia maumivu makali kweli kweli ya kifua. Lakini pia pesa hizo hizo ndio ambazo angetumia kununulia mbolea, ambayo hiyo ilikuwa muhimu kweli kweli kwa kukuzia mazao yao katika mashamba yao ambayo walikuwa wanalima, kwa sababu kiukweli hawakuwa na sehemu nyingine ya kupata msaada wa kipesa, sio kwa majirani wala sio kwa babake mzazi Mzee Njovu, ambaye huyo walipata habari jinsi alivyokuwa na faidi pesa zake za mafao ya kustaafu. Mara baada ya kuuliza uliza na kufanya utafiti wa sehemu gani ambayo anaweza kwenda kufanya kazi ambazo zitampatia pesa nyingi za kujikimu, alipata habari kwamba mjini ndio sehemu pekee ambayo huko kuna kazi nyingi ambazo anaweza kupata. Kwa hivyo aliona kwamba ni vyema akatafuta shilingi 1000 aende mjini ambako huko angepata kazi na kupata pesa zile ambazo alikuwa anahitaji ili aweze kukidhi yale ambayo alikuwa anahitaji kutatua, ikiwa ni pamoja na kununua mbolea na hata kumpeleka mama yake hospitalini pia. Wiki moja baadaye, ilikuwa ni siku ya Jumatatu saa 11 za alfajiri. Owen alianza safari ya kuelekea Songea mjini akiwa na jozi mbili za nguo. Alikuwa na suruali ya jinsi pamoja na t-shirt ambayo alikuwa amevaa, lakini pia alikuwa na kaptula ya jinsi na t-shirt ambalo lilikuwa limekatwa mikono ndani ya mfuko mdogo. Lakini pia humo ndani kulikuwa na viatu vyake vya makubazi ambavyo hivi Vilikuwa vimetengenezwa kwa vipande vya matairi ya gari ambavyo vilikuwa miguuni mwake amevivaa, kwa sababu kwa sasa ndio viatu pekee ambavyo alikuwa navyo. Majira ya saa 1 za asubuhi ulikuwa ndio muda ambao gari lilikuwa limefika mjini na kusimama katika kituo cha magari nyuma ya Deluxe. Ilikuwa ni pale mjini Songea ambapo kwa mara ya kwanza kabisa Owen anaweza kushuhudia jinsi magari yanavyoonekana kwa wingi akiwa pamoja, tofauti na vile ambavyo alikuwa anaona kule Matimila kijijini. Kule alikuwa analiona gari moja moja tu basi, na hata mara baada ya masaa kadhaa ndio angaliona gari jingine, na kama ikitokea kuwepo gari zaidi ya moja, basi yasingezidi kabisa magari mawili, na tena yasingesubiria sana kuondoka kwake kutokana na uhaba wa abiria kule kijijini. Hii ni sehemu ya pili ya simulizi inaitwa Kumbe ni Choo. Bwana Owen ameondoka kule kijijini Matimila, amekuja mjini Songea kwa ajili ya kutafuta kazi apate pesa kwa ajili ya mambo mawili. Jambo la kwanza ilikuwa ni kupata pesa kwa ajili ya kununua mbolea aweze kustawisha mazao yake. Jambo la pili ilikuwa ni kwa ajili ya kumpatia msaada mamake mzazi, kwa sababu alikuwa anazidi kuuma maumivu ya kifua. Huku mjini akina Semeni pamoja na watoto wake Richard pamoja na Vumilia walikuwa wanazidi kutumia tu pesa za mafao za mzee wao Mzee Njovu, bila kujua kwamba Mzee Njovu kiama kilikuwa kinamjia. Tukutane katika sehemu ya tatu.